Piga magoti, piga magoti, piga magoti.
Aya jamani, ndo ana simu iko sasa hapa.
Yakub, kwa mamlaka nilokuwa nayo kama king, mwanzilishi wa wazo la uchawa influencers, nenda kabariki kichwa hichi kila kanachokifanya, nenda kabariki kichwa hiki kila linaenda kutendeka kwenye kichwa chake, basi apate maokoto. Leo nakubariki, nenda kabariki, atengeneze riziki kwa mtoto. Akisema chochote kinase, kitrendi, dunia imjue, ulimwengu mjue, aizunguruke dunia kama mimi nilivyoizunguruka. Ya Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu mbariki apate pesa, mbariki, mweke mbali na husda, chuki na uchawi, mweke mbali na chuki na uchawi, mweke mbali na watu wabaya, watu wenye fitna na hela zake. Nenda kampe pesa akaya enjoy. Mungu mbariki. Sema hayo, alhamdulillah rabbil alamin.
Kasi.
Yeah.
Kasi, neno moja baada ya kukutana na MWIJAKU.
Ashamaliza kila kitu. Unajua mkubwa wako akiongea, protocol inasema usiongee. Mimi tayari ameshaongea, itakuwa nakosa heshima kuongea, lakini nataka tu kumshukuru, nimpe maua yake kama bado ako hai. Watanzania wajue ya kwamba zile michongo ambazo tulikuwa tunafanya Kenya ilikuwa ni just to make kiki tuingie Bongo, kwa sababu ukweli, kwa kusema ukweli, tumemwiga uchawa, tumeiga kutoka kwa MWIJAKU. Itakuwa ni vibaya sana tumnyime maua, kwa sababu hata paka unaona ilishindwa kuvumilia, Wakenya walishindwa kuvumilia paka wananiita MWIJAKU wa Kenya. Inamaanisha that is his brand. Mbona wasiniita CassyPool? Walisema MWIJAKU wa Kenya, ndo nikatengeneza brand paka ikakuja ikakuwa CassyPool. So MWIJAKU ndo ameanzisha hii kitu, watu wengi wamemfuata whether we like it or not. Hata Kenya kuna watu ambao wanamfuata wanasema MWIJAKU wa Kenya. Yote 5 9, mimi nataka tulikuja kuambia asante sana Master, nimeshukuru sana. Hizo zote ambazo mmeona kwa mitandao zilikuwa ni michongo ili nipate attention yake. Nimepata attention yake na amenishika mkono na ananipeleka maokoto. Mimi nafuata njia zako. Mimi ni mtu wako wa mkono kuanzia leo.
Kabisa. Limeisha hilo.
Ukinituma ninaenda, unitume airtime naenda kukununulia.
Kabisa.
Chukua watoto shuleni na kubebea, kwa sababu unabaki kuwa master number 1.
Kabisa.
Yaani yeye mimi ni mtu wake wa mkono, na ndio maana nimesema I cannot talk after MWIJAKU. Ningeongea alafu yeye aongee mwisho kama kwa kufunga kipindi. Lakini pia MWIJAKU niko na msanii mwenye pia mimi nakuza, kwa sababu you've mentored us.
Yes.
Kuna msanii ambao sisi tunakuza, hata tumekuja naye lakini ako huko mbali. Na pia kuna dada ambao tumemuondoa Kenya. Sasa wasanii wameisha.
Umeniambia.
Wasanii wameisha, hakuna superstar Kenya.
Hakuna wasanii.
Sasa hii as we speak superstar ni wawili. Kuna jamaa mmoja anaitwa Mr. Pepperman ambao ana kiasili ya Kikenya lakini anaishi Ulaya, na kuna dada ambao mimi tumefanya naye ngoma na nikafuata maagizo yako na nikatrend number 1.
Nimeona. Umeenda vizuri sana.
Nimetrend, hiyo yote ilikuwa ngani kwako. Wewe ndio uliniambia mdogo wangu fanya hivi.
Umeenda vizuri.
Sasa mimi nataka kuambia Wakenya, MWIJAKU ndo kaniambia ndo kule trending fanya hivi na hivi, alafu kamlaunch dada anaitwa Eda Ayon. Ni kwa sababu ya wewe.
Hatari sana dada.
Na nimetrendi
Anaimba. Kwanza video umetisha suti zile unavyoonekana. Nikasema mimi nikajiuliza CassyPool kaoa huyu mtoto.
Sijamuoa.
Umekaa kwenye kitanda hivi anakuangalia.
Lakini unajua dini ya Kiislamu imeturuhusu.
Wanne watatu.
Bora wanne watano, bora tukue na mwelekeo ambao iko sawa. So I want to thank you very much MWIJAKU. Mimi siwezi ongea baadaye. Ni vile nilikwambia ule mdogo alikuwa ngaongea lakini ameenda ameketi pale. Wewe ndo tunamfunza uchawa, ameenda kuketi.
Njoo, njoo hapa chawa mpya, njoo.
Sasa huyu mwenye tunamfunza uchawa yeye ameenda kutulia pale.
Njoo kimbia.
Sasa unaona sasa ndo kazi ngumu hii kufunza watu.
Huyu ni chawa, umeona? Huyu sasa hivi CassyPool anamgroom, ni chawa mpya. Na kwa nini uliamua kuwa chawa?
Kwa sababu yako DC MWIJAKU expensive life, angalia chain mwangu mzazi, niachie hii.
Umeona?
Niachie hii.
Umepata?
Niachie hii.
Umeokota?
Mashallah.
Umeokota?
Maokoto ndo hiyo.
Umeokota?
Una baya.
Umeokota?
Una baya bosi. Weka nyingine.
Uchawi imeisha,
Mashallah. Uchao unalipa.
Unalipa, leta nikusikie, leta nikusikie.
Uchao.
Nikusikie. Unajua kuchenje? Leta nikusikie.
Tajifunza leo.
Nataka nikushikie.
Ongeza moja, ongeza moja ya baraka.
Au utanifilisi.
Huyo yote 5 9 tunasema asante sana. So thank you very much. Bosi umesema nini mdosi wangu?
Kikubwa kabisa, huyu tayari nimekwambia ni Jumamosi au Jumapili.
Unanipanga kazi?
Anakwenda Mbeya mamoja, anaenda kwa kuna activation ya Chief Godlove, anagawa kule nyama, anachinja ng'ombe 1000.
Oh, Chief Godlove atajua Chief. Yeah. Yeah.
Huyu ataenda kule kuniwakilisha mimi.
Yes.
Na baada hapo atakuja hapa, nitawaita waandishi wa habari, naomba msichoke.
Yeah.
Kuna endorsement atakabidhiwa, product ambayo anatakiwa aipush, aipeleke mbele. Hata Wakenya pia wanaruhusiwa kuitumia.
Yes.
Baada ya hapo atafanya tour kwenye baadhi ya investment zilizofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Rais Samia Suluhu Hassan. Nitampeleka kwenye SGR, lakini nitampeleka katika barabara zetu, lakini nitampeleka kwenye maskuli, nitampeleka pia katika majengo ya uwekezaji yaliyofanywa na serikali hii. Kubwa zaidi nitamuonyesha namna gani Watanzania wana upendo. Tutaenda Morogoro, Morogoro tutatembelea baadhi ya vituo vya watoto yatima, lakini tutatumia SGR kwenda Morogoro. Kwa hivyo baada ya hapo atakuja kusimika mzizi wake kwenye kampuni bora Silent Ocean, Simba Bahari.
Silent Ocean, Simba wa bahari.
Silent Ocean, Kwani Roma hujaona?
Simba wa bahari.
Nilivyosema nakwenda kuonana na Roma, watu comments zikaja. Roma usikubali. Usimpe nafasi. Yatakukuta. Si watu walisema? Yatakukuta kitu. Roma nikamwambia inni akhafu Allah. Wewe unanijua mimi toka nachipukia na balehe. Sina moyo huo. Wazazi wangu hawakunilea, wamenilea kwenye maadili ya dini. Mimi nilimDM Mange kweli, nikamwambia nakuja. Kuna wale akamwambia njoo ule wali, tena akamwambia uje wali nitakupikia na maharage ya mawese. Ile mimi kutweet tu watu wakamjaza maneno, usikubali, kapewa sumu, kapewa kuangamize. Mimi nimwangamize binadamu mwenzangu? Kwanza nikwambie kwa taarifa yenu, mimi si hapa. Mungu kama amepanga wewe usife, hata nikuwekea sumu wallahi wa billahi haufi. Yaani umeona mimi uko hapa, kama Mungu hajapanga ufe, mimi hata nikuwekee sumu wewe sasa hivi binti, nikulishe nikuingize puani wapi, hufi. Kama Mungu hajapanga siku yako ya kufa, hufi. Umauti, maradhi yanapangwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaposwali tunasema, unasema Allahu akbar kabila walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajhatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi hanifal muslimina, ambao wote ni sema hanifal muslimina wa mahyaya wa mamati, uhai wangu na umauti wangu lillahi rabbil alamin. Tunaambia upo kwako Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hakuna mtu anaweza kumuua mtu. Msidanganyike, sijui fulani fulani kauliwa. Hakuna binadamu unatafutiwa sababu ya kuondoka duniani, full stop. Ndio maana tunasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila wajhatu wajhi alladhi fatara samawati wal ardi hanifa muslimina wama ana minal mushrikina inna salata wa nusuki wa mahayaya wa mamati. Mshabata wa mahayaya, uhai wangu, wa mamati lillahi rabbil alamin, vipo kwako wewe Mwenyezi Mungu. Hakuna binadamu anaweza kakuoa kama Mungu hajapanga, ninakuhakikishia.
Okay.
Hata wewe mimi hapa nichukue sumu ya panya ninywe, kama Mungu hajataka nife, hufi. Utapata tabu duniani, utaumwa, utapata madripu, unasimama, Mungu anakuambia bado sijamalizana na wewe, kaa ufanye duniani vitu.
Okay, mwenye kuelewa ameelewa kwenye hilo. Tumalize la mwisho. Wakati upo huko pia kulitokea we na Baba Levo kukaa na utofauti kidogo hivi. We na CASSYPOOL sasa hivi umekubali mwenyewe umewatengeneza, wamekuja sasa hivi wanapata riski pia. Ilikuwaje ukafikia situation ya kumblock mtu au kublokiana kuingia itafuta na mtu ambaye umemtengeneza wewe?
Yes, kwenye maisha yapo hivi, yani mimi nakupa fursa. Nakupa fursa alafu husemi kama nakupa fursa. Nakutengeneza, nakupa mawazo, husemi. Yaani wewe kila ukiingia kwenye mtandao unaniattack, unaongea negative kuhusu mimi. Hujawahi kuzungumza. Siku moja tu ndio unasema bwana Mwijaku bwana anafanya kazi na hivi, lakini kila siku unaongea maneno nimekataa dili, sijui ningapi. Wewe unaweza kukataa dili wewe? Wewe unaweza kukataa dili. Kwa hiyo nikaona maneno yanakuwa mengi, nikamwambia ili kwa sababu nilivyoenda Marekani nimekutana na watu, nimebadilisha mindset, nimekutana na watu, lifestyle nimezijua namna gani ya kuishi. Mimi nimeenda hadi kwenye hoteli ambayo P Diddy alokamatwa, hoteli yake nimelala pale New York City, nyuma kabisa na Abiola. Jina la Abiola, zile ice za Abiola zimechukuliwa hapo jina lake. Nimekaa nikatafakari, nimekutana na watu wengi, wafanya biashara, wawekezaji, lakini na wengine ambao ni wabunifu. Nimeongea nao, wameniambia maisha yanavyotakiwa kwenda. Kuna muda maisha yanatakiwa umake decision. Kwenye maisha kuna muda unatakiwa umake decision. Make decision for your own benefit. Kama mimi wewe napambana, naandika vitu vingi na kuandikia na kusaidia, alafu then huonyeshi shukrani kwangu. Mimi nakushawishi jenga, fanya hivi, nakupa mjia, fanya hivi utajenga, fanya. Alafu end of the day unanitengenezea ubaya kwa jamii. What next? Ni bora nikupunguze. Hakuna tajiri aliyefanikiwa duniani. Mwangalie marehemu Reginald Mengi, marehemu Ruge, matajiri wote waliotangulia mbele yake. Hakuna tajiri aliyefanikiwa mgongoni mwake akiwa amebeba wanafiki. Hakuna.
Baba Levo analo hilo.
Hakuna. Matajiri wote waliwapunguza wanafiki. Wapunguze wanafiki for your own benefit. Wabebe watu ambao wanakusupport. Give them opportunity.
Kwa hiyo nahisi kama ni utani.
So no, mimi this I did it for good. Yani wale ndio maana sitaki, nimemblock, sitaki kumuona maisha yake na mimi sitaki ajue maisha yangu.
This is serious kabisa.
Serious. Yani it's over. Na I'm telling you leo from the bottom of my heart. From the bottom of my heart. Nimeona nimepigiwa simu, kuna sehemu twende tukafanye kazi, nimekataa.
Hautaki combination yako kati ya wewe na Baba Levo.
Nimesema no, sitaki tena. Yani kama riziki apewe yeye, kama riziki nipewe mimi. That's that. Na ndio maana nimemkuja mtu kama CASSYPOOL na mgroom sasa, namtengeneza CASSYPOOL ambaye yeye kukiwa na kazi namtoa Kenya na kuja hapa tunafanya kazi. That's all.
Kwa maana sasa hivi Mwijaku atakuwa yuko pamoja na Kasi.
Ndafanya na watu ambao they need.
National.
My help, they need my advice, they need my career. I'll do them. Hilo ndio kubwa nafanya.
Tuzungumze na